Sioni.
Na problem ya kuiba.
Sioni saa mwe.
Hivi kwa nini wafunge mlango saizi mchana wakati mida ya waizi ni saizi? Nikaingia mle ndani nikawaza we nikawaza. Nikasema subiri, nimsubiri mwenye nyumba aje aniambie kwa nini afunge mlango usiku wakati najua usiku ndio mida ya waizi. Eti. Anafungaje mlango usiku? Ah, pale nikasubiri, nikasubiri. Kurudi tu nikaambia we mama, funguo ya chumbani iko sehemu gani?
Eh?
Iweje ufunge mlango saizi wakati unajua mida ya wezi ni saizi, unafunga ye mlango chumbani eti. Akasema hivi wewe una akili timamu?
Nikasema mwe.
Hivi akili timamu ndio kusema mimi ni professional au ndio kitu gani? Akasema wewe subiri nikakuitie mume wangu. Nikasema we we we. Akaenda pale, mimi nikasubiri nikasubiri, eti kusubiri tu nikakuta ameweka simu chaji, nikachomoa simu nikasema we simu njoo hapa. Nikasubiri, akaja akasema we umekaa hapa hapa bado?
Nikasema mwe.
Nikasema yeye nasubiri ufungue chumbani niingie ndio nifurahi cha kuiba. Akasema we ni kama dishi limeyumba.
Nikasema ha.
Naangalia mfukoni dishi, naangalia huko sioni dishi.
Sioni. Nikasema
Sasa dishi liko sehemu gani yetu? Bwana nisingizia mimi dishi limeyumba yetu. Akaanza kusema eti wewe subiri nikuitie maaskari waje wakukamate hapa. Nikasema we, nikakimbia nikafika sehemu fulani, eti ile simu niliyoiba ikawa inaita. Ah, nikapiga nikasema halo, akasema eti naomba niongee na mwenye simu. Nikarudi kwa niliyemwibia nikasema we chukua hii simu ni mwai mteja, maanake nimepata mteja nataka nikamuuzie simu. Ongea ni mwai mteja, una nini?
Nikakuta anakatalia ile simu tena halafu.
Mimi sasa mtu akinidhulumu nilichomwibia mtu halafu.
Namfunga mtu halafu kituoni pale. Namfungulia mashtaka halafu.